Mwanangu, baba yako anaonekana hajapendezwa kabisa kuweza kurejea huku kijijini, kwa sababu unapomtazama sura yake unaona namna gani amejaa makasiriko hata ukizungumza naye. Hebu niambie ukweli, ni nini kimekufanya mpaka ukaweza kuja na baba yako huku kijijini? Ameharibu kitu gani huko mjini? Kwa sababu mimi ninavyojua, Faridi asingekubali kuweza kutoka eti huko mjini ambapo kulikuwa kuna maisha mazuri akakimbilia kijijini. Mamangu, baba mwenyewe ndo kaamka akaniambia tuende huko kijijini tukaangalie mambo yanavyokwenda. Mi sijui, kafika huku basi kijijini kaanza kubadilika. Unajua mzee ana viroja jamani, yuko kama upepo wa kisulisuli. Leo yuko hiki, kesho asomba watu. Ndivyo alivyo mumeo. Kwani we mama hujamzoea baba? Kuna kitu gani ambacho hujamzoea mumeo? Hebu niambie, tokea tu unakuwa ndo hivi hivi yupo. Sasa leo atakuwa amebadilika nani? Unajua mwanangu, huku ulikomleta alikuwa analewa mpaka saa nyingine analala huko barabarani, watu wanakuja kukuita ukamuokote huko. Sasa mwanangu, angalau alivyokuwepo huko mjini hakuna pombe za mataputapu nyingi, na baadaye tukifanya mchezo utampoteza baba yako. Kwa sababu hebu nikuulize, atakuwa anakunywa tu mataputapu huko, hayo mafigo sijui kama hata anafanya kazi vizuri. Jamani mama, unavyomwaza huyo mume wako, huyo mume wako kokote kule anakunywa pombe anapoamua yeye. Sasa mimi sielewi, muache aje akae huku. We mama, kwani wewe unapenda kukaa mwenyewe? Kwa nini hupendi kukaa na mumeo? Mi nikajua wanandoa mkioana sasa utakuwa unampenda baba mpaka vile kifo kiwatenganishe kama mnavyosemaga. Lakini sasa baba, mbona unamtoa rehani? Wewe unamjua baba ni msumbufu, mara atataka hiki, mara atataka vile, na wakati mwingine hata pesa huna. Bora akae huko kijijini jamani, hatutoshindwa kumnunulia hiyo togwa. Mwanangu, mimi bora nikuambie ukweli, alipokuwa huko mjini angalau nilikuwa na amani, kwa sababu nilikuwa peke yangu na mimi nilikuwa sina mtu ambaye ananisumbua. Huyu baba yako huyu. Haya mwanangu, amesema anakuja kijijini. Haya, tokea amefika ameweka kile kibegi, umeshamuona hapa. Wala hata mamangu sihangaike naye. Yawezekana kaenda kule kwa mama Pombe kwenda kutangaza kwamba amerejea. Unamjua ule mzee kwa sifa. Hapo kashaenda kusema anamiliki makampuni, sijui ana hela nyingi, sijui ana nini, kumbe hana chochote. Mfukoni maputuputu. Hana chochote. He?
Shangazi, unanifungia nje, naenda wapi? Nje giza limetanda, kiza ni kizito shangazi. Nionee basi huruma. Shangazi, najua kwamba upendezwi na tabia yangu ya kutokufanya kazi, lakini nivumilie basi niweze kupata usingizi wala usiku wa leo tu, kuliko uweze kunifungia hapa nje.
Hicho kitanda unajua thamani yake ni ipi? Unajua kilinunuliwa shilingi ngapi? Kila wakati nimekuwa nikikwambia kwamba ufanye kazi, unakaa na kubishana na mimi. Unakaa unalala kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ulishalala vya kutosha. Umelala mpaka ukachimba alama ya mtu katika lile godoro. Siwezi kukuruhusu tena. Wewe ni mtu mzima kwa sasa, inabidi ujipambanie maisha yako. Kama umeshindwa kupambana na familia yako, utapambana wewe mwenyewe kwa nguvu.
Nakuelewa shangazi, lakini tafadhali chonde chonde, hebu tizama na mtu mwenyewe unayemfungia nje. Kwa sasa sina pesa, sina chochote. Shangazi, mimi ni sawa na mtu ambaye nimemaliza darasa la 7. Unafikiri ukinyang'anywa vyeti vyako vya karia yako ambayo umeifanya kwa muda mrefu kiasi hicho, unafikiri umebakia na nini? Nilitakiwa nipate amani, faraja na mapumziko, lakini sio manyanyaso kiasi hiki.
Unataka mapumziko? Hapa ni nyumbani kwako. Mapumziko utayapata mbinguni. Unataka nikupe mapumziko ya nini mimi bwanako? Eti we chokora damu. Bwana huna, una kazi ya kuhangaika hangaika. Sasa nisikilize tena kwa makini kabisa. Hapa nyumbani kwangu hawalali watu wazembe. Ule usingizi uliolala mchana tayari unakuwa umetosha. Usiku itabidi ukae hapa ili uweze kung'atwa na mbu, akili iweze kukukaa sawa. Na ikiwezekana kama kuna mahali pengine ambapo unaweza ukaenda, ingekuwa ni vyema zaidi.
Sitaki watu wasiokuwa na msaada wala juhudi yoyote katika nyumba yangu. Nadhani umenielewa.
Mama yangu, siku hizi una tabia mawazo. Unakuja kukaa kabisa huku mwenyewe. Unamwogopa nani? Mbona yule bibi ambaye yuko kama fuko la taka tayari ameshaondoka na kibegi chake vile, utasema mtu kama vile mshirikina. Sikashaondoka yule, mweusi titi, kasuka nywele nyeusi titi, tunachokiona tu meno, ameshaondoka. Sasa unakaa huku unafanya nini? Au bado unaogopa kugombana na kivuli chake?
Hivi Ria ni mwanangu, unafikiri mama yako anaweza kuogopa yule takataka, yule mwanamke asiyekuwa na akili? Mimi nikakaa hapa nikatetemeka eti kwa sababu yake? Siwezi. Yule ilikuwa ni lazima aondoke jamani. Harusi ilishaisha kitambo. Wale ni watu ambao wanang'ang'aniaga kuto kuondoka majumbani kwa watu. Sitaki tu kelele siku hizi. Baba yako ananitafutia sababu na wala sitaki kumpatia hiyo sababu.
Sababu gani tena mama jamani? Eh? Mimi ninavyojua baba anakupenda. Hizo mbwembwe zote na maneno yote, hata aseme kitu gani, hayawezi kufika mahali popote, kwa sababu yule ni mume wako na tayari sasa hivi umeshafika, hauna sehemu yoyote ambayo unaweza kwenda mama. Ila upande wa baba jamani, wabaya. Bora hata sio babangu wa kweli, maanake kama wale ndo mashangazi zake wamekaa kama vijini goigoi. Hatari.
We mtoto, hebu zungumza taratibu. Kumwambia mtu mzima namna hiyo kwamba ni mbaya, hujajua huko upande wa kwenu ukoje. Mwanangu, uachana kabisa na hayo mambo. Babako ataona kama mimi ndo ninayekufundisha. Ni kweli ni mbaya, lakini sio lazima uweze kufungua kinywa chako uanze kusema. Ah, sitaki balaa. Huyu baba yako siku hizi amebadilika, amekuja kubadilikia utu uzimani. Alivyokuwa kijana alikuwa hawezi hata kufurukuta, lakini sasa hivi kama amepandwa na majini.
Mama, hebu acha uoga bwana. Hakuna kitu chochote kibaya tunachokiongea. Tunaongea uhalisia wa mambo na mambo yanayoonekana. Ukimsimamisha yule mwanamama kwa mtu yoyote yule atakwambia kitu hicho hicho. Sasa sijui kwa nini mama unaogopa. Eh? Haya mamangu, ngoja mimi nikuache. Nilikuwa nakuangalia tu nijue unaendeleaje, lakini kumbe huko hapa unajiwazia. Endelea kuwaza, ngoja mimi nikaangalia hata series ngapi hivi, sijui moja, sijui mbili.
Ndo kazi pekee Ria ni unayoiweza. Hakuna kitu kingine unachokiweza zaidi ya hicho. Mwanangu, angalia maisha yako yasije yakawa kama kabwe la mzee. Hivi kweli shilingi 1000 inakushinda wewe kulipa? 1000? Doini, wewe ni mtu wa ajabu sana. Mwenzako yuko huko hospitali anapigania maisha yake, unashindwa kutoa shilingi 1 katika lile daftari la wagonjwa linalopita huku mtaani. Unamwambia huna chochote tena, nakwambia maneno mabaya kabisa, nakwambia kwamba wewe sio daktari. Ina maana sisi tuliotoa ni madaktari? 1000. Sasa wewe kama hauna shilingi 1000 unafanya nini huko duniani? Mguu huko ulikoutoa umekuja kuleta nuksi nyumbani kwangu. Shilingi 1000. Huyo angekwepo hapa sasa hivi, kuna kitu chochote angeweza kunisaidia? Ama wewe ni kimbelembele tu, umetoka huko ulikotoka na kierere chako, unajidai umekuja kukusanya mapato. Wacha nikwambie, wacha aendelee kuumwa, hajaumwa vizuri. Wakati alikuwa anafanya mabaya, alikuwa anategemea kitu gani? Alikuwa anategemea nini? Yaani wewe Doini unasubutu kabisa kuweza kusema kwamba eti yule mwanamke alikuwa na roho mbaya. Wewe na yule mwanamke mna tofauti gani? Watu wanajua kabisa vitu ambavyo uliwahi kuvifanya, na wengine wanajua kabisa kwamba wewe ulikuwa unakimbilia mali za kaka yako, hukutaka wifi yako aweze kupata hata kitu kimoja. Umekuwa ukimnyanyasa wifi yako, tumekuwa tukiona, lakini si tumekuwa tukinyamaza. Sasa wewe unawezaje kucheka? Hebu toa hiyo 1000, acha ubaili. Na sasa mimi nasema hivi, sina pesa. Hiyo 1000 ni pesa, nitakwenda kununua mchicha na bamia na vitu vidogo vidogo niweze kukaa hapa na kula. Kama anataka kufa huko hospitali, mwambie Mandawa afe.
Mimi sikumwekea hayo magonjwa, mimi sio Mungu. Halafu habari za kwangu mimi na kaka yangu na wifi yako, hizo hazikuhusu. Hukuwepo wakati tunazaliwa, hukuwepo wakati mimi niliambiwa nikabidhiwe kila kitu. Sitaki kimbelembele.
Sasa Doini, ngoja nikwambie kitu. Siku ukipatwa matatizo, tutakuacha hapo mwenyewe, utakufa na sonona.
Yaani mimi nipate matatizo nije nikutafute wewe ambaye mwenyewe umejaa matatizo kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo? Hutoweza kunisaidia kitu chochote. Hiyo 1,000 uliotoa unafikiri kwamba inaweza kumsaidia mtu? 1,000 inanunua nini kwa sasa? Hebu toka hapa hapa, usije ukanipigia kelele.
Haya, tutaona huko utakakoelekea. Bosi, kwa kweli mimi sielewi majukumu ya Moana anayoyafanya hapa ofisini. Naona tu Moana anabebwa bebwa. Hata wakati tukipanga kazi, yeye wakati mwingine anaweza akachukua tu mapumziko bila hata kumpatia taarifa mtu yoyote. Tena wakati tumepanga kazi ngumu. Bosi, mimi sielewi lengo ni nini? Ni sisi tuweze kuumia ama tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kama kampuni, tuweze kuifikisha kampuni yetu mbali? Ni nini kinachoendelea? Maana mimi sielewi.
Kwa hiyo wewe sasa hivi ndo unajua kwamba Moana ameenda kwenye kazi ambazo zisizokuwa na msingi. Unaweza kujua kwamba Moana amepatwa na shida gani. Unaweza kujua kwamba hivyo vitu anavyovifanya sio vitu vya maana. Ni mara ngapi Moana amekuwa akifanya kazi hapa na nyinyi mkiwa hampo? Mbona amekuwa alalamiki? Nyinyi kwa nini kila wakati mnapenda kulalamika? Eh? Yaani Moana anatakiwa awepo hapa, yeye ni sio binadamu wa kawaida, asipate changamoto yoyote. Unajua yuko katika changamoto gani kwa sasa?
Bosi, hiyo haikuwa maana yangu. Sitambui kilichomkuta Moana, lakini tulipanga kazi. Alipaswa tuambie sisi wenzake kwamba kesho sitokuja, ili tuweze kujipanga katika hiyo kazi na kuweza kujua kwamba tunafanya nini. Bosi, nisamee kama nimezungumza vibaya. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshampatia mtu kila mtu sehemu yake. Tukipiga simu yake hapokei, ajibu chochote kile.
Unajua Neta, mimi nimechoka na hizo chokochoko zenu. Sijui ni kwa sababu gani kila wakati mnataka kumwona Moana kwamba yeye ndo anastahili kufanya kila kitu, na sio hata nyinyi wakongwe. Mmekuwa mkifanya upumbavu na nimekuwa nikiwavumilia, lakini sijawahi kumwita hata mmoja na kutaka kuanza kumuongelea vibaya mwenzake. Kama mnaona kwamba mmeshindwa kuweza kufanya kazi hapa, mnaweza mkatafuta kazi. Makampuni yako mengi sana, nchi ni kubwa, kila mtu anaweza kutafuta kazi katika kampuni analolitaka na kazi anayoitaka yeye, iwapo hii imewashinda. Nimekuelewa vizuri kabisa kijana wangu, na I'm very happy kwamba mdogo wangu anakwenda sehemu ambayo ni salama. Unajua, nilikuwa nawaza sana kuhusiana na yeye. Ni mtu ambaye ana akili nyingi, lakini pia ni mtu ambaye hapendi vurugu. Kwa hiyo kukupata wewe, najua hiyo ni mojawapo ya kwamba mtaishi vizuri, na mimi nawasupport katika kila kitu.
Nakushukuru sana mzee Frenki. Kiukweli mimi nampenda sana mdogo wako Latifa, na kama unavyosema ni mwanamke ambaye ana akili sana, ananisaidia mimi vitu vingi. Mimi na udaktari wangu huu, vipo vitu vingi ambavyo sivijui, lakini Latifa ananiongoza njia. Lakini kitu kingine ninachokipenda zaidi kuhusiana na Latifa ni namna ambavyo anavyowapenda watu. Unajua, unapokuwepo na mwanamke ambaye anapenda watu kidogo inakuwepo ni nzuri.
Ni kweli kabisa na kuelewa hicho unachokisema, lakini pia Latifa na wewe nyote najua ni watu ambao mna hari na nguvu na mnatamani kuweza kufika mbali katika maisha yenu, nikimaanisha pia kimafanikio. Kwa hiyo ni watu ambao nawaamini na naamini kabisa hiyo ndoa ambayo mtakayo kwenda kuifunga itakuwa ni ndoa ya mavuno na faida, eh?
Nashukuru sana mzee wangu. Unajua, kiukweli mimi niseme nimefurahishwa. Nimefurahishwa na kila kitu, familia ambayo Lati anatoka. Nimefurahishwa na namna ambavyo ulimjengea misingi mizuri mdogo wako, na pia namna ambavyo ulivyomlea, umemlea vyema. Inabidi upewe shukrani kabisa za dhati.
Hivyo Miki, una akili timamu kweli? Unamuulizaje daktari maswali kama yale? Unawezaje kumuuliza daktari utumbo namna ile? Aliyelala pale ni mama yako, yuko ICU anapambania maisha yake. Ulitoka katika tumbo la yule mwanamke, hata kama ni mbaya kiasi gani, lakini bado atakuwa mama yako. Aliyetakiwa kumchukia mama yako ni mimi, lakini sio wewe. We ni mtoto wa kiume, inabidi upambane. Hakuna mahali ambapo mamako alifanya makosa, ilibidi umsikilize na kuweza kufanya kile alichokuwa anakitaka.
Kwanza wewe umekuja hapa kama nani? Eti wewe kibwengo, chungu cha kupikia, umekuja kufanya nini hapa? Wewe unanisikiliza mazungumzo yangu mimi na wale madaktari wapuuzi kwa sababu gani? Huyo bi mkubwa yaliyomleta hapa ni maradhi. Kwani hapa niko kama nani? Unaniona niko kama kitufe ama mpira? Si niko hapa kama mtoto wake? Namwangalia mpaka uhai wake utakapofika mwisho. Wewe unafikiri kwamba magonjwa yale yote atapona yule? Hawezi kupona, kamba na katika muda wote.
Hebu cheki jinsi unavyoongea vibaya. Yaani unaongea vibaya kama sio mzazi wako. Kwa hiyo unafurahia ukiona kwamba yule ana magonjwa mengi, mamako mzazi. Jamani, dunia ina vituko vingi. Yaani hadi wewe unamfurahia mamako. Mimi niko hapa kama mtoto wake Mandawa. Baba aliniacha mkononi mwake. Kwa hiyo mimi sielewi. Niko hapa kama yule mtoto. Unafikiri mimi nina roho ya visasi kama wewe? Shida na visasi vibaki katika familia yenu. Sitovibeba mimi katika familia yangu.
Mwangalie mnafiki mkubwa wewe. Umekaa hapo kuwa unasubiri zile aweze kukata, kama unafikiri kwamba kuna mali yoyote utakayoipata. Wewe ni kama mkimbizi tu. Ni bora ung'ang'anie kwa hiko kibabu kiweze kukusaidia kwa chochote kitu ambacho tayari kimeshaanza kukusaidia. Pale hutopata kitu chochote. Huyo Nelson mwenyewe atatoka mikono mikavu. Mimi ndo kaka mkubwa ambaye nitachukua kila kitu. Nelson labda ataambulia tu ile mikoba, kama alikuwa na mikoba ushirikina, hiyo ndio atakayoambulia Nelson.
Kweli Miki, wewe una matatizo. Mamako alivyokuwa anasema ni kweli, una shida kichwani kwako. Uko hapa kabisa unafikiria mali. Mali gani? Mandawa labda hajakwambia ukweli. Mimi sitarajii kitu chochote kutoka katika familia yenu, wala sitaki. Na kwa taarifa yako, wewe huna kitu chochote unachokipata. Muombe yule mwanamke aweze kuamka pale kitandani. Asipoamka, kijana mdogo kababa, umeishia barabarani.
Unasemaje wewe pungwani? Hayo maneno unayoyasema na kile kitakataka kule nyumbani kimeniambia hivyo hivyo. Sasa hiyo mipango yenu mnayopanga mimi nimeshaivumbua. Umeanza tabia za kurudi tena usiku eh? Yaani unarudi nyumbani muda unaotaka wewe. Mama yako nikae macho na kusubiria wewe mfalme wa majeshi uweze kuingia ndani. Huna kazi yoyote Emily unayoifanya huko nje. Una kazi ya kuzurura tu nao marafiki zako wasiokuwa na umuhimu wowote. Yule mwingine umejidai sijui ni rafiki wa karibu sana, ameenda kuolewa na kale kababu. Na wewe unataka kuniletea mzee wa namna ile? Unataka kuniletea mtu ambaye ana umri zaidi ya baba yako hapa nyumbani?
Lakini mama yangu, mbona unapenda kuongea na mimi kama mtoto mdogo? Nini kinachoendelea? Mbona mimi najitahidi jamani? Mimi sio mtoto mdogo tena ambaye natakiwa nirudi nyumbani eti saa mchana. Nakutana na watu huko. Masomo yangu nimemaliza. Yawezekana huko ninakokaa naweza nikapata kazi. Au nafikiri mama kazi itajileta huko ndani? Eh? Ongea na watu, mguu unaotoka sio sawa na mguu unaokaa bure. Eti mama.
Kama wewe umeshakuwa mtu mzima, ungekuwa na nyumbani kwako. Tena ningefarijika sana kusema hata angalau binti yangu ametoka katika huu msukosuko wa maisha wa wasichana wasiokuwa na waume, waliokaa wanadanganyana huko eti kwamba wanataka waishi peke yao, hawataki hata watoto. Mimi nisinge kuzaa wewe nikiumwa hapa, nani ambaye anaweza kunisaidia? Sikiliza nikwambie, binti yangu, mtu mzima huwa katika familia yake. Ukiwa hauna familia unakaa kwangu, wewe bado ni mtoto.
Sijui mama kwa sababu gani unapenda kusema hayo yote. Yaani mama, kila wakati unapenda kutangaza vita. Sijui una shida gani? Kila wakati ya nini? Kaugomvi kadogo tu tayari umeshanyanyua mapanga, mabunduki, masila kibao. Ya nini mama? Unafikiri mimi sipendi kukaa nikaanzisha familia yangu? Huyo mwanaume yuko wapi? Eh? Yuko wapi huyo mwanaume mama? Angekuwa ametokea hapa, wala usingenikuta nimekaa na wewe napiga hadithi hapa.
Kwa hiyo Tuseme wewe huo unatoka unaenda sehemu ambazo hazina faida, kwa sababu kama huyo mwanaume hayupo, sasa wewe unaendaga unakaa na nani? Usiniambie ni yule msichana ambaye ameolewa na yule mzee, yule ambaye hata hajasoma, atakufundisha kitu gani? Eh? Unapokuwa unachagua marafiki, chagua marafiki ambao wanaweza kukusaidia, sio unachagua marafiki ambao wameshindikana katika hii dunia. Na wewe unataka kuwa mmoja wa watu walioshindikana? Emily, usije ukaniletea ujinga. Sasa hivi unataka roho yangu, unataka roho yangu wewe mama. Yaani ukija hapa ni kama kile kimsukule cha kuokota pesa. Umefanya maisha yangu yamekuwa machafu. Mandara nilikuwa nimezoea kukaa na vitu vyangu, nimezoea kukaa na duka langu, nauza huku na kule, napata visenti 5, 200, 300 na rizika. Lakini sasa hivi sina biashara yoyote, na bado una kazi ya kunitembelea. Hivi nyinyi mliponiunga katika kile kikoba cha Freemason, mlikuwa mnategemea mimi niweze kufanikiwa vipi? Mlikuwa mnasema hichi kikoba ni kwa ajili ya kunyanyuana, ni kikoba kwa ajili ya maendeleo ya wanachama. Sasa mimi mwanachama nimeishia wapi?
Ai, usitake kusema kile kikoba hakikukusaidia. Kilikusaidia sana. Baadhi ya bidhaa katika duka lako lililetwa na kile kikoba, lakini wewe ulikuwa ni mzorotaji, hukuweza kuendeleza kile ambacho tulichokileta na kuweza kutengeneza faida zaidi. Lakini pia ngoja nikwambie kitu mama, watu huwa hawachukui mtaji wakaenda kuanza biashara ambayo haina mafanikio, ni lazima itakufa.
Sasa na duka lenyewe mlishachukua. Sasa umekuja hapa kufanya nini? Sina pesa yoyote, sina pesa na sina kitu chochote. Umenisikia vizuri? Tena waambie na hao wengine wache kukaa huko wakiniona wananinyoshea vidole, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho nitakachokilipa. Kula yangu tu ni matatizo, ni kwa sababu ya iko chuma ulete ambapo mmeniingiza, na pua zenu zimekaa kama filimbi za wachawi, alafu mmekaa hapa eti unamwongelea nani hivyo? Hebu toka nyumbani kwangu kabla sijapandwa na wasimu.
Unafanya mchezo kabisa we mama. Baada ya kula pesa za watu, then unakaa hapa na kuanza kunitukana na kutukana kikoba ambacho kilikusaidia hapo mwanzo ulipokuwa na shida zako za utatuzi. Sisi tunachotaka ni uweze kujitafuta na kuweza kulipa hizo pesa, la sivyo tutachukua baadhi ya mali zako na kuziweka rehani ama kuziuza, ili tuweze kupata pesa zetu. Mwisho wa mwaka unafika.
Eti mchukue mali zangu? Ni mali gani nilizokuwa nazo? Ni mali gani mlizochukua nazo? Zaidi sana amenifanya masikini. Makoti, naomba uondoke, naomba uondoke kabla sijachoma hilo koti, na uondoke hapo umewaka mpaka hizo nywele, kwa sababu huko mahabusu ndiko nakopata mali. Nikale hata ugali wa bure, ugali ambao una uhakika wa kula kuliko shida mlioniletea. Umasikini, kikoba njaa, kikoba putu.
Mzee wa bebe, umerejea mzee wa bebe? Ai, sikujua kama umerejea mtaani. Nasikia ulikuwa unakula raha mzee wa bebe. Hebu niambie, Nelson yule mchumba wangu wa kunitoa kimasomaso anaendeleaje huko mjini jamani? Hata kuja huku kijijini na kuja kunisalimia? Ai, Wanda nimemsubiri kwa muda mrefu. Unajua alikuwa mchumba wangu utotoni, kibaba baba na kimama mama, tumefunga ndoa za utotoni, na ndio maana hata inawezekana siwezi kupata mpenzi kwa sababu tayari mume wangu alikuwepo.
Umechanganyikiwa wewe, una akili nzuri katika kichwa chako. Nelson gani? Ulifunga ndoa wakati gani? Nani alileta mali nyumbani kwenu? Au ni ndoa za ndotoni kwako? Hivi Nelson anaweza kutoka huko anakotoka huko akaja akatembea na mtu wa ajabu namna hiyo? Nelson anaweza kutoka huko alikotoka, yaani akaja akatembea na mnywa gongo, sijui mnywa. Basi huwa tuna kunywa gongo huko, tunakutana kwenye gongo huko. Ndio unataka uje umparamie Nelson? Ama ndizo takataka umepaka huko usoni huko kama njenjeri mzee?
Tatizo lako wewe mzee, unapenda sana matusi, lakini mimi nakwambia tena, mimi Nelson wako ndo ambaye alinioa nikiwa utotoni. Kila mwanaume nayeenda kwake hakubali. Unakumbuka hata wewe kidogo ulikuwaga unioe, lakini ulipotelea tu hivyo, ukanidanganya una pesa. Ah, mi namtaka ule kijana wako Nelson. Alikuwa kijana mpoa sana, alikuwa kijana njema, yuko njema. Mimi huyo ndo ninayemtaka, na nasikia siku hizi ana pesa. Hebu mwambie mimi nipo.
Wewe hebu ongea maneno yanayoeleweka.
Mimi nikaoa vitu vimetapakaa namna hiyo, wewe nitakupeleka wapi? Wewe unaona yule mi na mwanamke mzuri amenizalia watoto ambao wana makampuni huko mjini, wana pesa. Sasa hivi tunakula tunashiba. Kweli mimi nianze kuja kuhangaika na wewe? Wewe ni mtu wa maana. Aya, wewe msichana mdogo, umekaa na masikio yako utasema ungo, hiyo kichwa imekaa kama mfuniko wa choo. Mimi ndo nije nihangaike na wewe? Yaani mizee imejaa mitusi jamani, hiyo mitusi inatoka katika kinywa chako ha? Jamani, hata haya uoni? Wacha nikuache, una vipesa ambavyo umekuja navyo. Utakapoishiwa pesa, tutakutana kwenye gongo, tutakuwa tunaongea kauli moja. Unaniona mimi ni mtu wa kunywa mataputapu na kunywaga mataputapu mimi? Jinsi ambavyo nilivyovaa na mataputapu hatuendani. Hizo taputapu utakunywa wewe.